Welcome to HelloMRRightKenya. Make some noise. They call me the one and only, the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Fergus. And of course, I'm your host. And of course, I am never alone. I'm not like a Liverpool fan. I don't walk alone. Ladies and gentlemen, I am Arsenal because I'm on top of the show. Ladies and gentlemen, let's appreciate Diana Bahati. Yeah. Well, look at you, baby. Mwah. Mwah. Karibu sana.
Mwah, mwah, mwah.
Make some noise, ladies and gentlemen. How are you?
I'm good, honey. How are you?
I am feeling excited about the episode tonight. Before we continue, please, you can sit on your enemies. Asanteni sana. And the ones at home, ladies and gentlemen, as we continue bringing you the fun, the drama, the noises, the arguing, and of course, the falling in love. You can only find this show on Rembo TV every Saturday at 8 in the evening. Or
Or else, guys, you can go to your smartphone, download the StarTimes ON app and get yourself connected. Watch this episode and many more.
All right, so ladies and gentlemen, before we continue, of course, we are never alone on the show as well. Of course, we always have our mom having our back. I mean, Sadiq might have his opinion, Baby might have your opinion, I might have my own opinion, but at the end of the day, ladies and gentlemen, we also still need a sober opinion on the show. Ladies and gentlemen, 25 years of experience in love and relationship. Herself, ladies and gentlemen, and of course, just recently, her wedding anniversary, marriage anniversary. Ladies and gentlemen, please put your hands together as invite
Gertrude Mungai.
Wapi makofi? Wewe. Ma'am, hata baada ya miaka 25 ndani ya ndoa.
Mwanzo saizi.
Hey.
I think I have a certificate to misbehave.
Oh my God.
Oh yeah.
Ooh, uh-huh.
So what you've been doing for 25 years was not misbehaving.
Haendi mahali.
Yaani hii ndio pingu ya maisha.
Kabisa.
Finally accredited.
He's not going anywhere.
Oh God.
Look at this. Where is he going?
I'm sorry. I mean, why?
I rescued the brother.
Mr. Pete Mungai, where will you go? Unaenda wapi wache hii miaka 15?
Mom, sema kweli umejiweka.
Yes. Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Happy birthday. You
Thank you.
Oh yes.
recently turned 50.
Yep.
Makofi, ladies and
Look at
Half a
gentlemen.
her.
decade.
Oh, in fact, I have been rehearsing my voice.
Thank you. Thank you. Uh-huh.
Though Diana has been killing my dream. But I have done, this is my gift to you, ma'am.
But Diana is doing her thing. She raps. She's going to rap for me.
And I'm going to sing.
Okay.
Have you ever heard me sing?
I'm a lucky mom.
I have rehearsed for 3 months
Uh-huh.
Uh-huh.
for this one. All right?
Uh-huh.
Let's go. Uh-huh.
Yeah. Ooh.
Yo, yo.
Ooh, yeah.
Woo! Yo.
Okay, okay.
Happy birthday.
Da, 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 da. Guys, let's sing for mommy happy birthday, sindio? All right, let's go. Happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday to you.
50 years.
Happy birthday, dear mommy.
50 years.
Happy birthday to you.
Oh, yeah.
Woo!
Hamwezi nitoka kwa hiyo remix. Hautanitoka kwa hiyo remix hivi.
No, no. I am truly blessed even to be at this age, at this time,
Yeah,
Mom,
and still working.
we thank God. Yes.
we love you. We celebrate you.
Yes. Asante.
Jubilee is not a joke. I mean, God has preserved you. Look at how still beautiful you look.
It's the year of actualization.
You still.
Amen.
God damn. Welcome to the show. Wacha nikusaidie uende ukae. Nawaambia hii ni kiburi ya miaka 50.
But I haven't dropped it.
Give it
I haven't
Yaani
up for mom, guys.
dropped it like you thought.
wapi mako? Hey, 50 years.
Yes. Yes.
Asante sana. Nakwambia 50 years.
Si mchezo.
50 years nitakuwa wapi?
Huh?
Hey, nitakuwa tu mahali huko. Nitakuwa pale Los Angeles kwa beach.
Pale Bali, Maldives, umechill tu.
Maldives mzee nacheki tu mademu anapita kwa bikini nini nini. I'm like, hey, I'm from Mama Land, I'm from Kenya.
Eh? Eh? Nikiwa wapi?
Eh?
Nikiwa wapi? Unaangalia nikiwa wapi?
Ah, utakuwa shopping pale Mirema wewe.
I refuse. I refuse that.
Ah, God forbid, God forbid, God forbid. Toka pamoja, don't worry, toka pamoja, don't worry.
Whoa. Tutakuwa pamoja, si ndio? You ready for the show? Are you ready? Are you ready to meet our girls? Hey, mna wish.
Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Haya, ladies and gentlemen, baby girl, let's do this.
All right, in 1, 2, 3, give it up for our ladies.
Twende kazi. 20, 20, 20, 20, 20, 1, 2, 3, ndio hiyo.
Woo! Yay! Hey, go.
Sasa ndo hao sasa.
On, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love.
Give it up for the ladies, guys.
Come on, baby, you know I'm the
Yes.
Na kikosi kikimalizika namna hiyo, ladies and gentlemen.
one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr.
Aha.
Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr.
Hey.
Mr.
All right.
Right?
Asanteni. Let's appreciate them, ladies and gentlemen. Let's clap for them, ladies and gentlemen. Good to see you, ladies, on another beautiful episode of HelloMRRIGhtKenya. How are you feeling tonight?
Very nice.
No, ladies, how are you feeling tonight?
Very nice.
Amazing.
You're feeling beautiful?
I know.
You're feeling exquisite?
Hey.
You're feeling, ni gani ile watu wengine?
They're feeling single.
Single.
Wanataka mtu.
Cutie, cutie.
You guys are feeling single? Mnataka kutoka na mtu, si ndio?
Unajua nilijua shida iko wapi?
No.
Eh.
Yes.
After uliimba hiyo ngoma ukasema love yetu ni tight kama kifuniko ya, nilijua shida iko hapo.
Ya gas. Kwa nini babe?
Sasa mimi nisema exquisite, sijui wewe umalizie na nini?
Single.
Now, I have a special message from the whole of Africa to Wendy and Gazelle.
Yes. Uh-huh.
Watu wanauliza shida iko wapi? Nyinyi ni warembo, muna akili, mnajielewa. Watu wanakuja wanapata mabwana, nyinyi mnabaki mkisaidiwa pale na Karo.
Where is the problem?
Yes. Are you the problem, Gazelle? Are you toxic?
I can't be the problem.
What, you are toxic.
No, I want them, they want me.
Huh?
I want them, they don't want me. When they want me, I don't want them.
They. Oh my God,
Yes, I don't know what the problem is.
but me want you. Me is joking.
Kuja hapa. Wewe, no, wewe.
Hey.
Wewe.
He said he want me.
Hey. Kumbe hivi ndio Idris Elba usikia.
Nashikilia tu hapo, hakuna shida.
Unataka nikuite husband snatcher? Eh?
Babe na wewe.
Sorry, ma.
Wewe na hujui jokes.
Wewe si ndio unaanza?
Na hujui jokes. Hii life lazima ujue ku take humor.
Guy.
Ladies and gentlemen, relax, relax. Ladies and gentlemen, please. And of course, now it's time for us to invite our guests on the show. Ladies and gentlemen, an award-winning gospel artist, a humanitarian and activist, a politician as well, ladies and gentlemen. And of course, across the globe, one of the best rappers. And of course, he came up with the most unique rapping style. Niko na, niko na, niko, niko na, niko na, niko, niko na reason yaku.
Rikana niko rizo zoni yaku. Snap.
No, ladies and gentlemen, let's appreciate Eko Dydda. Ah, Buddha. Maji, karibu sana, karibu sana.
Shukran.
Mambo.
Ndio hiyo basi.
Fiti sana, fiti sana.
Oh.
Tunasemanga ladies and gentlemen.
Eh.
Ndio hiyo basi baba, karibu sana on the show.
Please stand here. Thank you.
Unaona vile vimeelea. Vimeundwa vikapikika, zina mera mera. Najua umeokoka lakini macho inaonanga. Hallelujah. Nipe macho nione.
Babe, usianze, usianze.
Macho
Hapana. Eko, how are you?
Yeah. I'm so good.
You look amazing. Luku ni ya nani?
Shukran. Luku ni ya mheshimiwa fulani huku chini ya maji, but
Eh?
anaitwa Trakili, but then si chini ya maji, ni mambo wi mambo wa 254 watu wa creative huku jo.
Asanteni sana.
Trakili producer jo, wewe ufanye hizi vitu mambo wi mambo wa. Ukitaka pia nazicheza kaa wewe.
Tutaongea
Atuambie
Big up to you.
pale backstage, si ndio?
na nywele ni za wapi?
Kwanza
But,
Una
uchekwe.
ndio hiyo.
Atuambie na nywele ni za wapi sa?
Sasa wewe.
Na nywele ni za wapi? Juu hizo colors zinani confuse.
But then nywele
Wewe kuna unajua tujasahau kuna episode uliweka nywele hapa tukajiuliza nywele yako ina experience desert ama ni nini inafanyika?
Sasa nataka hiyo yake ndo niweke.
Wewe. Hebu sasa nikuulize, Eko, unajua umekaa kwa ndoa how many years?
Forever more.
Forever more. Hallelujah.
Eh.
Sasa unaweza advise ma ladies, unaweza waambiaje as they're looking for a man?
Ni wadai kukua wanaweza handle king kwa sababu wanataka kukua someone's queen.
Come on. Lazima ujue kuhandle king.
Juu unataka kuwa someone's queen.
Bro, uanza kuzidrop mapema bro. Hiyo ni ngoma gani ile? Let's appreciate Eko Dydda, ladies and gentlemen. Sana sana. All right, all right, all right, all right, all right. And of course,
And of course, wow, on the ones and twos, eh?
Karibu sana.
We call him tall, dark, and handsome. Sindio? Eh?
Sio juu mimi utaniita nini, wacha kimbelembele.
Yeah, ni tall, dark, and handsome.
Hai.
Eh? Guys, give it up for DJ Sadiq, the Mix Genius.
Na, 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 na. Wapi kelele? Je, masewa, gym enthusiast.
Yo, Jam.
Ati msio kuinua machuma, nini nini.
Sasa
Hata Ina chuma ngapi? Yesu ndio chuma ya ukweli.
Sasa ufu.
Seriously, babe?
Ni nini?
Wewe unasema kwanza
Umeenda?
Shikilia hiyo, shikilia hiyo. Eh. Omuhundu.
Nakubeano.
Omuhundu strong, Omuhundu.
Ubeano, yani hata mkono.
Hi, Sadiq.
poa sana, unakaa
Nakwambia nime.
Eh.
fiti.
Where pia?
Nishamsho.
Bibi ya Mudosi.
Mwambie. Mwambie kitu sijamwambia, mwambie kitu sijamwambia.
Mimi hata sitamwambia kitu.
Wachana nayo.
Mimi nitakuuliza wewe swali.
Ni nini sasa buda?
Kwani unaogopa kuambia warembo ni mimi nauliza mbona wamekaa sana huku?
Nini? Wendy, swali imeletwa kwako tena. Mbona ndoa inakukataa?
Ni mimi nauliza, wacha kusema people all over the world.
Nimesema. Okay, ndio hiyo. Kwa hivyo ni Wendy unataka.
Niko concerned sana.
Talk to me directly.
Ni uko concerned.
Talk to me directly.
Ni nini Wendy?
Wamekaa sana.
Mwacha niulize.
Mbona umekaa huku sana haki?
Joe na mix. Don't leave me, don't leave me, don't leave me, don't leave me, don't.
Juu sasa mahali imefika, Gazelle amesema wale anataka hawamtaki.
I'm like,
Hawanitaki wale wenye nataka
Na
kidogo, kidogo
sasa
hawanitaki.
is English is entering, come out.
ya mimi naona sasa tuchukue tu Mr. Wrong tumpatie aende ajitengenezee.
But
Sadiq.
how what do you feel about the show tonight?
Ehe.
Mimi niko excited. Na hope mtu ataangukia leo.
Finally.
Finally. Sana sana wale nimesema
Leo naona tukilazimisha. Hii mwaka ni mwaka wa ku?
Eh.
Fosi.
Sorry, sorry. Let's appreciate
Lakini
Shukran sana. Thank you very much.
All right, baby.
babe. Eh. Mwana vile Sadiq amekombizo beards. Beard gang.
Siende ushike zake basi.
Hey, Sadiq. Yeah? Beard gang.
Cheki, utaenda naye huko.
I'm sorry.
Sasa vitu ndogo ndogo kama nywele inakutisha.
Kwani hujui jokes? Kwani hujui jokes? I understanding jokes. Haujui jokes.
Sina sense of humor.
Wewe kwenda.
Ndevu tu, ndevu. Hizi hii ni vanity, hizi ni vitu za dunia. Hizi ni vitu za dunia. Vitu za dunia.
Lakini babe, unajua hizi zako huku tunakatu dengu. Tunakatu.
Babe, ndakutoa nywele.
Sijaribu.
Aya, Brise. Ni aje mama?
Poa sana.
Uko aje? Oh my God, songesha my karibu. So, you're single, I presume. That's why you're here.
Yeah.
What kind of a man are you looking for?
So, I'm looking for a guy that will take good care of me.
Okay.
Mwenye tutaelewana.
Are you high maintenance?
Yeah.
All right. What is your kind of a dinner date?
A dinner date.
Just create a picture for us. Take us into the miasma of your dinner. You know, nimejaribu.
My dinner kind of date ni...
Aki. Nilikwambia uhame Kitengela. Haukusikia. Sasa unaona umeshindwa kujua dinner beyond Kitengela.
Babe, acha niongeleshe hapa namesake. Didi.
Yes.
Diana.
Yes.
How are you?
I'm fine.
Unakaa fiti?
Thank you.
So why are you single?
Okay, because I've not found the right person for me.
So who's the right person for you?
Okay, a kind of guy that is caring, honest, yeah, a responsible one. And a guy mwenye nikitembea naye I feel confident.
So for how long have you been single?
Okay, for like a few years.
Few years.
Yes.
Yes.
Unajua nimejua shida iko wapi.
Aya, tushikilie hapo. I'll come back to Diana, si ndio?
Okay.
Hi fan.
Hi.
Mambo.
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Ehe. Single and searching.
Single.
And you're searching.
Yeah.
So, and you, why you single?
I'm single because the people that I've experienced or kind of experienced have, like, sorry to say, too much estrogen levels. Like, in short, umama nyingi, and they want to be babied. So who's going to be babied, me or them?
Babe, umesikia hiyo? Wako na too much estrogen. Umama imewajaa. Eh?
Si ndio?
Ehe. So how old are you?
I'm 20.
You're 20.
You're 20.
Yeah.
Sasa umebakisha heartbreaks tatu nzuri.
Not necessarily.
Kutoka hapa atakuwa mami Nairobi.
No, not necessarily. No, she doesn't have to have her heart broken.
Hapana, mom, in this country for you to, kwa Kiswahili tunasema ndio ubalehe.
Yeah.
Ni balehe.
Yeah.
Ndio ubalehe katika mambo ya uhusiano, mambo ya kiroho, mambo ya kiundani. Lazima upitie tatu nzuri.
No.
Pa pa pa. So mami, welcome. Hata mwenye utapata hapa bado nyana. Dai hata Okay, sawa.
Wacha kumluzisha hope, babe. Wacha tuwalete sweeter, si ndio?
Ngoja tuulize Dezina.
Aya.
Ni aje msupa?
Poa.
Uko poa eh?
Yeah.
Light skin ni nini? Naona mpaka umekuja na zile ati I don't like that guy. Oh gosh. Mtraini hapa hiyo. So huyu chali yako ni nini alifanya na mkaachana ndio ukakuja hapa?
Oh God.
Ex wake.
The history was so bad for me to bear.
Eh?
History yake ilikuwa Yeah.
History. Alikuwa na historia? Ni Mau Mau.
Hai.
Unaenda kutafuta na bao. Wewe unaenda kutafuta na Kapenguria 6. Ona sasa.
No, si hivyo, nilikuja kujua after tumeanza kudate. It was half a year dating. So like, you know.
Oh gosh. Story yako inanitouch. Don't worry.
Yeah, it's okay.
Hapa tutakupatia msee mwingine. I hope ana history.
I hope so.
Oh gosh. All right. Baby girl, let's go.
All right. So you ready? To see sweeter number one? Yeah. Na mkuwe open-minded, si ndio? Yes. Isikuwe ati anakaaje, kiatu nini, hizo vitu tulisema to discuss. Si ndio kweli? All right. So give it up for sweeter number one.
Wapi kelele? Hello Mr. Ladies and gentlemen. Haya, tuende kazi ndio huyo sasa. You can say hi to them, you can say hi to them, you can say hi to them. You can say hi to them.
Give me love, come on baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love, come on baby, now you're the one. Come on, come on, give me love, come on baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love, come on baby, now you're the one. Mr. Mr. Right, are you Mr. Mr. Right? Mr. Mr. Right, are you Mr. Mr. Right? Mr. Right, Mr. Right, Mr.
Haya.
Right.
Karibu sana ndugu, habari yako? Naona umebidi kubeba umebeba uwembe kwa kifua ndio ikate nywele za vifua.
How are you? Songea hapa.
Yeah.
Unafilaje kwa hapa?
Mimi na hadi sijui kuexpress but na feel fiti. Tuseme tu na feel fiti.
Una feel poa.
Na feel poa.
Hebu shikilia mic ndio wasikie vile wewe unasikia fiti.
Mimi na feel fiti.
Ndio hiyo, ndio hiyo. So umeshikia vile Miguel dem, eh? Soko iko sawa. Beautiful ladies.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah, I can see they are rather ravishing.
Good. Eh?
There?
Ravishing.
Yeah,
Ravishing.
Yeah.
ravishing. Sadiq, umeelewa haya najua. You know what the word ravishing means? I hope we are on the same lingua, Sadiq.
Amesema ravishing.
They look ravishing. Nakwambia hapa atawa ravage.
Too much English.
All right, so this is what I want you to do, my G. Yeah? So I want to get, we want the Dan and I are going to give you 2 or 3 more seconds. Eh? Look around among these ladies, all right? Don't do any eye contact, no indication at all. Look at them who, just in case fate or Cupid behaves itself. Which among these beautiful flowers would you want to go home with as your perfect Madam Right, right? So usinini kuja tu whisper kwa masikio Diana pole pole, discreetly, secretly. Sawa? Aya, twende kazi. Usipoint, usifinye macho, usiume ulimi au
Uko sawa?
Hajaangalia.
umeamua.
Sasa hapo umeangalia.
Nimeamua.
Mbona umefika tu
Amefikisha tu hapa nimemwona. Yes. Nimekuwa namwangalia kwa
Angalia huyo.
muangalie.
macho, anafikishia tu hapa na anaenda tu hivi anamaliza.
Huyo anaitwa Gazelle.
Please.
Huyo.
Huyo ni mnyama atakuuma. All right, so my G, ume decide eh? Aya, whisper kwa masikio ya Diana.
Lakini
Shida gani?
Ongelele kwa mic.
kuna shida kidogo.
Eh?
Kuna wawili wananichanganya.
Wawili. Manzi lazima tuende na mmoja, sasa shida ndio hiyo.
They said
Lazima tuko na mmoja.
Moja.
Eh.
Sawa.
Sawa. Aya, whisper into Diana's ear.
Unataka kuwa compare tena? Unataka kuangalia tena? Ama uko sawa? Haya,
Wase wasijue, si hataki kujua ni wetu na Diana.
kuja huku niambie, kuja huku.
Huyu anakaa kushout.
Unasikia hiyo bass? Ah.
Babe, pillow talk. But no, I know that part on the back.
I think he's in trouble.
That part is not very encouraging. I know.
He is in trouble.
Bro, for sure. All right, so ladies and gentlemen, so we want the ladies to get to know you better. So, sasa wewe mbona unachapa msichana wenyewe na huyu? Aya, so now we want to get to know the gentleman better, ladies and gentlemen. Profile number one, let's go.
My name is Adrian Anyanga, filmmaker. Mostly I partake in producing and directing. Kidogo kidogo naweza cheza hapo na camera kama cinematographer. Napenda kuswim, saa zingine kucheza chess hapo na pale. Hizo ndo hobbies zangu. Kuongeza kidogo labda hiking. Kitu inabambanga sana tukisema when it comes to dating, ile they exalt you, they worship you. Hiyo ni kitu moja inabamba sana kwa dating. Na kama mwanaume obvious una reciprocate the feeling, but sana sana ni that feeling of kupendwa. The reason I'm single, my last relationship went south haraka. The problem was disrespect. Nilifanya makosa moja tu ya kucancel on her on some plans we had made, ndo nipige job, maisha tu ya filmmaker. Then she decided that she wanted to do revenge na akakuwa na audacity kuniuliza choose between my bestie or your bestie, ni doz na nani? Na mimi nikamwambia cheki, toka mbele yangu. Respectfully speaking.
So ladies and gentlemen, that is profile number one. So ladies, the ones who are new on the show, the rule is very simple. If you like the gentleman or you're interested in the gentleman, you maintain your light on. But if you don't like the guy, you just switch it off. If sawa sawa. Tuko tayari? Okay, John, you hear so? Mbona uniangalia on the side? Wewe. Haya. Lights out. Ngoja. Right, so ladies, make your decision. Let's go. Okay. Lights back.
Not bad.
I'm impressed.
Interesting.
Yes.
Bro, don't be excited. Don't be too excited. We know these ladies.
Hatujaanza.
Ekodida.
Tulia.
Yeah? Why do you think the ladies might have maintained their lights? Mbona madema lights zao zimekuwa maintained?
Juu ni more honest.
I'm honest. When in true ghetto, man. Joan, you are the first one. Ni nini hupendi? Nini imekubo?
He could not make the choice of which girl he wanted until he was given a second chance. As a man, you should know what you want.
Yeah.
Period.
Yeah, gosh. As a man, you should know what you... Aya, Jackie.
Yes.
What's up, baby girl?
I'm very fine.
How you doing?
I'm good.
Yeah, you got some fire man out there. You know how you like it, you know, dark skin and all, hair. Unaonaje? Why is your light still on?
I think he's honest, and the fact that he said he wants someone that will understand him, because the last chick, he cancelled, then the last chick just boom. So I guess he needs a second chance.
All right.
Maybe hii ni kani chance ya Gazelle.
Ladies and gentlemen.
Ako on. Ehe, I hope hatutazima profile number 2.
He's honest.
He's honest how? Kwanza mimi sijasikia vizuri Dema amefanya nini?
Huh?
Unaweza nirudilia? Nisikie.
Haina shida. So
The story ilikuwaje?
This is the story. We made plans to go out. Kujibamba. It had been some time because of work. Then last minute I was called to work. And it was something that ingetujenga si wote. So I called her and apologized for canceling.
Yes.
She felt bad, so I rushed to work, nikamaliza, coming back, I wanted us to discuss, tuongee. Then she said I have to revenge. So me, I thought ni ile Yeah.
Ati yeye inafaa revenge. A revenge aje? Like umeinvite alafu yeye asikam, si ndio?
No.
Ama
Her choices were, okay, her terms ni kati ya beshte yako na beshte yangu, besti wake, nichague mwenye nataka doze naye.
Ati uchague mwenye anataka ama?
Eh.
Si fault yake, unamuelewa?
Yes, namuelewa.
But now that's the chick side. It's not his side of the story.
It's not side. Wacha tuna profile number 2.
Yes, naelewa.
Si ndio? Profile number 2 kwanza, Giselle, umeanza. Profile number 2.
I've never cheated in my life before. Labda kuiba exam, lakini hiyo nilikuwa class 5. That's the only cheating I've participated in. Hiyo disrespect nilikuwa ina crush, but nikabidi tu jikaze, you move on, kani kuheal, uheal haraka haraka, usitulie place moja. First of all, I don't have ile preference big. Mi borako tu beautiful, respectful, anajiheshimu kama mdem. Sipendangi mdem anapiga kelele sana na anajibonga. You speak your mind, na hapo tu napenda kugrow. Mi niko 25 years of age. Dem ako younger than me, but kama if we decide to break some rules here and there, labda nishinde miaka 2-3. Basically what I'm bringing to the table is kama wanaume wote, security lazima ikue. Industry I'm working in is a good one, inalipa, iko fiti, nashughulikia msupa wangu vizuri, mapenzi yanapoa venye inafaa. Watu wengi wamesema what love means to them, but to me ni someone who, yani mnaweza enda tuo pamoja. Kama economy inatupiga, tunapigana pia na economy pamoja. We grind together, we ride together.
All right. So ladies and gentlemen, lights out. Let's make a decision. Let's make a decision. All right. So ladies, you have another opportunity for you to change your mind, just in case. All right. Lights back on. I told you not to get overexcited.
Oh my goodness. No way.
These ladies are full of surprises.
He has two more. There's two.
Vero.
Yeah, there's Bridget.
Gosh.
There's one boy.
Only two.
Even you, Giselle.
Yes, sir. Sir.
Bridget, talk to us.
Yeah.
Mona profile 1, profile 2. What has stood out for me is the fact that he is very honest. What has stood out for you?
Okay, for me, I don't care about his past. I'll just take you the way you are and we continue. Hiyo mambo ya this happened, I don't know this. Hiyo mambo mi.
But wewe umependa physique vile anakaa.
Yeah, ako poa. He's a good looking guy, anakaa poa.
Na ako na job, the most important thing.
Exactly.
Kwa hivyo ako na do.
Ako na do.
Ako na job. Sijasema do, Diana, nimesema job.
Job inamaanisha ako na do. Ako na mula.
Huwezi kuwa na job na una do.
Mom.
Mtu tu alikuwa tu ana do na alikuwa aitwa job, ndo do ilipotea but
Wamboi, your lights are on?
Yeah. Yes.
Uh-huh. What do you think of him?
I like the fact that he's very hardworking. Like, siwezi cancel, ume cancel our plans because you're going to get money, which is going to, itatusaidia baadaye. So, I like, and hiyo imenibamba sana because personally, nikiwa na any, nikiweza pata any part-time job because I'm still in school, I will still go for it. So, yeah, I think the fact that he's hardworking, yeah.
All right. Sadiq?
I think he's a genuine guy, an honest guy, na anajiexpress poa sana, he's very articulate. So naweza taka sana kujua nani yeye alikuwa amechagua.
All right.
Yeah.
Echo, before tufike kwa mom.
Honestly, nadhani labda tu hawajasikia kitu walikuwa wanasema.
Hawajasikia kitu wanasema.
Mom.
Si ndio?
Yeah.
Tuelezee vizuri.
Hawajasikia. Mom.
Yes.
Kuna kitu amesema.
Yes.
Amesema ako 25.
Yes.
But unless a break rules kidogo, a date mtu ako 26, 27. So that brings the age factor. So I want to ask, do you think there's an age bracket that you can say, by the way, you should date on this particular age bracket and not go to this?
Age is definitely a factor. You understand? It's definitely a factor, but it doesn't mean the older, the more mature. Okay? And that's why I like the way he stretched it. Nakasema breaking the rules, because the ideal situation ni the guy to be a little bit older than the chick. That is the ideal situation. Lakini mambo kwa ground sasa ni tofauti. So giving 2, 3, I would cap it up to 5. You could be almost at the same maturity level. But if you go beyond that, sometimes Even your interests could not be the same. And that's where sometimes things go wrong. Because when it comes to cheating, many times people cheat at play, those kind of activities. So age is a factor.
Okay. Ladies and gentlemen,
So Wambui, Bridget, please come forward.
I really hope it's one of them.
Let's pray so as well. So stand right beside him, on his left and on his right. Wambui on this side. Diana, who was the dream girl?
So Adrian, before I tell them your dream girl, would you wish to go with any one of them since their lights bado zimebaki on, inamaanisha they have an interest with you? You'd pick one of them.
I would pick one of them.
All right, so his dream girl was Vero.
Ooh.
Kwa nini ulimkataa?
Si ati simpendi. Ni anakaa vizuri, you look good by the way.
Are you regretting, Vero?
Eh?
Are you regretting?
Nataka tu kumuuliza, like venye alikuja hapa kwanza alishindwa kuchoose. Niko sure ungenioa tena ungesema si mimi ndo ulikuwa unataka. Sasa niliogopa hiyo kitu.
Akafuata wewe mwingine.
Ah, come on. Just imagine this. Eh? It's not like you knew each other before. Amekuja na kuna warembo wote hapa. Lazima kijana atakuwa confused kidogo.
Huyo mwingine alikuwa nani?
How?
Tumia microphone.
That was Nadia.
Nadia.
Oh.
No, vile Nadia, ati Nadia anakuwa mahambo la
Na color is different.
So what?
Listen, guys.
So what? It doesn't matter.
Ma'am, huyu ni mweupe, ule ni mweusi.
That's okay.
Sasa wewe, hebu Jazel,
okay.
Kila mwanaume anakuaga na choice yake. Kama unapendaga wanawake weusi ni weusi, kama unapenda weupe ni weupe. Yaani wewe unapenda kumix.
I disagree.
Hapana.
The difference is the same.
Hebu wacha niulize we Jazel. We nikuulize, pegs zako zote ni za kala moja?
Hapana.
Babe, kuja, kuja.
Ona color.
Alafu pia amesema ati kama atapata mtu ata choose between them, so ajielewi bado. Bado anaweza taka hapo bado.
Hajui anataka nini.
All right. So clearly
Sawa. Adrian, unataka nini? Unataka nani? Juu hao ndio wamebaki.
Hiyo ni ukweli, ni hao wamebaki, and my pick is not because of settling. There are some things kuona, unaweza ona mtu mara ya kwanza na ufurahie. Vile niliwaona nikafurahia. And they have every right to say what they are saying. It's really nice.
Ungestaka kwa mmoja.
So, but there are things people will say and it will move you and you'll have to go with them. Yeah, that's why nimesimama hapa. There's Wambui and Bridget, if I'm not wrong. Sindio? Yeah. So, and I've heard them speak. And speaking expresses more how a lady thinks.
So who are we going home with?
If I was to pick who I was going home with, I will choose Wambu.
Mweusi na mweupe.
Don't be an option, Don't be an option.
Utachagua mgani?
Haya.
Yeah.
Bridget, please go back.
Wambui, are you still willing?
Chukua mic.
Siwezi jaribu tena.
Kwa hivyo hutaki story.
Shida iko wapi, Wambui?
Yeah?
Shida iko wapi?
Hakuna shida, ni ile I feel like kuna more. Naweza pata a better option.
Atakuacha akipata mwenye anataka option.
Okay. All right. Hi, thank you very much, ladies and gentlemen. Pepe. Ladies and gentlemen, let's appreciate makofi. This is HelloMRRIGhtKenya. We'll see after short break. Makofi. And welcome on the show, ladies and gentlemen. Makofi. Welcome back and welcome back. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name.
And they call me Diana Bahati if you like Auntie Mado.
All right, so before we went on the break, ladies and gentlemen, there's a man who came here and we were hoping and praying that he's going to get a woman. But of course, not all prayers arrive in heaven. Some just arrive at the junction and they go back. I'll talk about the cake. That's what we're trying to say. So our prayers
Ama maybe the girls don't have eyes and they don't know what they want.
Please talk to Jazel directly.
I can't believe it.
I cannot believe it that this guy actually left empty-handed.
Yes.
Very truthful and composed. Mkacha akaenda.
Ni kwa sababu imejulikana kwamba wasichana hawapendi ukweli 100%.
Ni vile alikuwa hajua anataka nini.
Yes. Yes, in the words of
Alikuwa anajua
Anataka
Kakamega Senator Boni Khalwale Mheshimiwa said, mwanamke lazima we uongo ukweli, uongo ukweli, uongo ukweli, uongo ukweli. So, yeah, when you're too truthful,
There's an issue.
So ladies and gentlemen, let's invite the next shooter, isn't it?
All right, you ready? In 1, 2, 3, give it up for suitor number 2.
One makofi. All right, here we go.
Are you Mr. Mr. Right?
Ah, tulieni. Hey, wasalimie, enda wasalimie, enda wasalimie, enda wasalimie.
Yo, DJ, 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 hold on, hold on, hold on. I want to do something special for these beautiful ladies over here.
Hey, hey. Okay.
Okay.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu kipapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo.
Hey. Hey.
Hey.
Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni nimekwambia siwezi kutania, njoo nipunguzie mawazo.
Aha. Uko na backup, Joe?
Yeah, there you go.
Yeah.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Hey. Mimi si nimeimba hapa saa hii.
Aje.
Si show ikianza wewe usiimbe tena kwa hii show. Simama pale.
Hajawaimbia hao wengine.
No, why is he not saying hi?
Salimia.
Oh, anatoa ngoma ya pili sasa.
Yeah, before they hurt feelings.
Haya. Ya pili.
Verse ya pili sasa.
Ameangusha single huko, ataangusha album hiyo side.
Ya pili.
Na utuimbie.
Patiently waiting for the song.
Hadi ameweka glitters yaonekane
Which song do you want?
Aya, ndio hiyo basi.
Which
dark basi.
Kwani
song do you prefer?
Eh.
sisi ladies.
Alafu hii side ilikupatia backup.
Ai, lakini umewasalimia.
Yes, sing for that side as well basi.
When I see your face, I see the stars are falling away.
Ofu hiyo side ya rap.
Girl, you're amazing, just the way you are, the way you are.
We.
Well played. Very well played.
Ah. Tusitishwe sisi, tusitishwe. Sadiq, tusitishwe. Mapambano, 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 bado mapambano. Eh.
Eh?
J go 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 go. Hey.
Ofu angefanya rap hii side 21 questions ya 50 Cent badala.
Eh. Ah, sasa unajua uni wa R&B and blues. Eh, uni wa je, umesikia nimesema I don't feel in my hair will breathe. Nimesikia breathe. Nikajua wewe hapa niko noma. Karibu bro.
Alafu for the first time
Thank you, thank
Eh.
DJ Sadiq ako na kompe.
Juu ya mandevu.
For the first time.
Ha, mimi uzuri zangu hazina competition, niko na I have my own beard. Please thanks. Eh. So karibu sana the show.
you. Thank you so much.
First of all, you're an amazing man. You sing very well, so we must applaud you for that.
I appreciate it. Thank you.
Give it up.
So this is what I want you to do is nataka uangalie around kwa madema. Eh? Uangalie among these ladies, who would you think, who would you go home as your dream girl? Don't do any indication, no eye contact, no point to anything they shouldn't know. Then come and whisper into Diana's ear.
So should I go round or what?
Yeah, you can go around, bro. You can just check them out, yo. You know, so it is what it is. That's how we do it.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Yeah, kuja, nipe love.
All right.
Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, me love. Come on.
Eh? Compatibility shida ama?
Eh.
Ah, wewe unatuweka anza. Wacha tuangalie profile.
Do we need to pray for him?
Eh?
Manake we have a pastor in the house. We can pray for the brother.
It's better choice.
Pastor ni wawili leo.
It's better choice.
Why are you judging so early? You don't know I
Okay, fine.
No, we're not judging.
saw her, you know.
It's Diana's reaction.
Let us check profile number one.
I think this one will be a bit different. Hata sijaisikia imam.
Okay.
So apparently there is no one for him here.
What? What do you mean? What do you mean there's no one for you?
All right. All right.
What do you mean there's no one for you?
No, check it. Amwelewi. Amwelewi nyinyi.
What?
Ni nini ladies? Ma'am.
Yeye alikuja kuperform.
Look at my girls. Look at my girls. Does he need to take another look?
So, ma'am.
Ah, Zadik. Zadik. Sio walikuwa wanaonyesha hapo vile wameimbiwa.
Ashamaliza show.
What do you mean there's no one for you?
Eh?
Ma'am.
Do you need to take another look?
No. I think let him explain for himself.
This I need to hear because I think my girls are looking good.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah, they're looking amazing.
Yeah.
No problem to that, but you know, like I prefer older chicks.
You what?
Yeah, from 40 and above.
How old are you? How old are you? Okay. 40.
40.
I hear you. Let's start. How old are you?
I'm grown.
You're?
I'm grown.
So am I. But you have to say your age because you specified what age you wanted.
I'm 28.
And what makes you? You're?
Oh, Jesus.
28.
You're 28. And you want a 40-year-old.
Yeah.
Go home. Let him go home. You want a sugar mommy?
Girls, let him answer why he prefers.
Yes.
Yeah, he prefers freedom fighters. Eh?
I know you guys know.
You know, personally, I like vintage, you know.
Ah.
Yeah, you know.
Okay. All right, so, I mean,
Let me ask, Ekodida.
Ekodida, yes.
What's your take on this?
He's 28. He wants over 40.
Yes.
You need Jesus.
I have Jesus.
To be honest, there's no way you could have such a person and be able to control. Utafeel ni kama uko na madhako.
Na si hivyo tu, I'm thinking a 40-year-old is a woman with a lot of responsibility.
She's too mature.
You don't look like you can hack it, my brother.
Yeah.
I need responsibilities myself.
Let me break it down to you, eh? Reality ni kuna different type of ages na every age iko na expectations.
Yeah.
When you're 28 kuna vitu zenye bado haujapitia, you haven't had a kid probably, kama uko nao ni wa alafu versus mtu mwenye ako umesema 40?
40 and above.
40 and above. 40 and above mostly huyo manzi labda hata alikuwa kwa relationships kama zote, aliolewa probably akatoka. There are so many other things na mali yako kwa life anataka kusettle, hayuko kwa point ya like ni kama anamaliza kazi, ako karibu kufika kwa point ya kuingia kwa ancestors.
Yes.
Na wewe ndio unaanza life.
No. Yeah, let me ask you. Let me ask you. Where are you coming from? Who were you dating before and how old was she?
Yes.
Well, my ex was 35 years old. Yeah.
Five.
So we are improving.
Yeah, we're improving, you know.
We're improving from 35 to 40. Now the other one will come. I think the boy is going somewhere. I think there's a route
No, he's not. He's not. He's anywhere.
All right, so ladies and gentlemen, as we finish.
Yeah, there's something Ekodida amesema like dem ako 40 anaenda ku retire and such, you know. So unajua like I want experience, you know. Psychologists wanasema mademu grow faster than us, you know. So mi nadai dem ako older so that I can be wise, you get me? You know.
Not all women. We can be wise.
Okay. So ladies, all right, so guys, all right. So
Hata profile atuangalie.
For this one, even the profile, we won't check it out.
Yes.
We won't check it out. So we are going to release you simply because umesema kuna.
I'm so disappointed.
Something to say.
Guys, the rules apply. There's no need of the profile. Amewakataa.
Okay,
So thank you so much. Thank you so much. Makofi kwake, ladies and gentlemen.
Yeah, thank you.
Ingia, ingia.
All right, so ladies and gentlemen, it is what it is. It's happening on East Africa's #1 reality show. This is the home of love. HelloMRRIGHTKENYA, ladies and gentlemen. He came here, he released his vocals, he released an album to the ladies, and wala bin walahu hubaluhu aliwakataa wanawake wale katika show ya Mr. Right. Kwa hivyo imekuwa ni bugdha kiasi pale. Alisema anapenda wale ambao wamebalee, ambao wamekomaa, yani ngozi nywele ishakuwa ni ngumu, yani washakuwa ni haya. Anyway, ishakuwa ni chashwishi. Wa improve.
Na improve.
We will see what back, ladies and gentlemen. Makofi.
And welcome back, ladies and gentlemen, Makofi.
Well, all right. This is HelloMrRight. And in case you want to catch up with this episode and many more, make sure that you go to any StarTimes shop near you, get yourself a StarTimes decoder, tune in on Rembo TV and get yourself connected. Or else?
And of course, another option, of course, that you have is get on your mobile phone and download the StarTimes own app. So, of course, you are able to watch HelloMrRight, of course, and other beautiful shows that we have on StarTimes own app on the go. Ladies and gentlemen, we're in the last segment of the show. We've had the first gentleman left without a lady. The second gentleman clearly didn't like any of the ladies. Let's see what surprise is there on the next gentleman. Ladies and gentlemen, this is HelloMrRight Kenya. Let's do this.
Give it up for suitor number 3.
Makofi, makofi, makofi.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. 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 Mr.
Asante sana.
I like him. He shows respect to his elders.
Yes. Habari yako?
Yes. I like him.
Karibu sana. Nimeona kana kwamba ni kama katika mkono wako uko na bendi unatoka nchi ya Tanzania.
Mama hapa tafadhali.
Naam.
Watanzania wote karibuni sana, yani mlikosa kwenyu. Mkaamua mje huko, lakini tutawasaidia.
Don't start.
Sisi ni ndugu zenyu, sisi ni yahe wenyu wakubwa.
Don't start. Don't start.
Okay, fine.
Asante.
It's okay.
Eh?
Karibu sana Kenya.
Umemuuliza habari yako? Akasema asante.
Masalkeri.
Naam, nimesema niko sawa.
Haya, ongea katika mwendo wa kupaza sauti.
Sawa.
Basi tumesaliza. Kwa hivyo tuko na vimburutwashi.
Utatutukana bwana.
So we got ladies here, yo. I don't know if you all got Swahili English, but I'm just going to say. So we got some beautiful shorties up in this place. And the ladies are here. I want you to take around 2-3 seconds. Look among this once again. Who among these ladies would actually be your dream girl? Usioneshe macho, usipointi. Kuja basi umnongelezee kwenye masikio yake ukiwa uko na bahati. Usimwangalie sana katika macho. Ushaona? Haya basi.
Uko sawa?
Usiseme kwenye microphone umechanganyikiwa. Mwambie kwa masikio.
Niambie kwenye masikio yangu. Pole pole. Aya.
Haya, sawa sawa.
Aya, sawa.
Haya, profile number 1, let's go.
Njoo hivi.
Mimi naitwa Max na miaka 24, naishi Tasia. Kiswahili changu bwana, mi Bongo, Bongo Moko, Dodoma hiyo. Kenya nafikiri sasa hivi nimemaliza mwaka mmoja. Sikupata ambaye anaweza akanifaa, ni yule ambaye anaweza akanikaa. Disappointed. Labda kuendana na mimi labda hivyo yani. Tulikuwa tuna date, tulidate for like 3 months. After that kuna siku alikuwa amezoea anakuja kwangu, naenda kwake. Kwa hiyo kuna siku moja ikatokea, ulikuwa usiku. Akaniambia bwana, nikamwambia njoo, akaniambia yeye anaenda kufua, unaona? Ili kesho amke kazini mapema. Sasa kufika maskani pale na mcheki stinglili nini, akamatiki. Mcheki nini simu apokee, kwa ikabidi nimpandie hewani. Kufika kule maskani kwake, kamkuta mtu hayupo, mlango upo wazi. Ilikuwa saa 3. Ilibidi nimsubiri mpaka aje. Sasa nilivyokuwa nimekaa ndani, kasikia watu wawili wanakuja wakiwa wanaongea. Kubabake. Kaenda kujificha uvunguni kwanza.
Kubabake.
Mwanangu.
Naam.
Ehe. Eh?
Yes.
Kajificha mvunguni.
Kimeumana.
Ilibidi niingie mvunguni maana ile shari ile.
Eh.
Ujue anayekuja naye ni nani afu anakuja kufanya nini.
Ha, mabaki. Eko swali moja, sijui kama mpaka tuko, are we together? Sijui kama tuko pamoja katika I must get babake.
Nasikia tu babake mahali hapo.
Hey, wait, hold up, was it your father? Relax. All right, so ladies, lights out.
Be kind, guys. Show him some love.
All right. Kwa hivyo basi ladies, bonyeza kidude kama wamtaka.
If you want the man, let's go, let's go. Where? Okay, lights back. All right. Hey, Amina, your light is on.
Hey.
Uh-huh.
Mbona una shy?
Nope, I'm good.
You're good.
Yeah.
Pale uko na sauti, hapa una.
So mbona unamtaka?
Sauti ninayo.
Akili mbona unamtaka?
Nampea tu chance. Unajua usijudge mtu by the physical look. Na pia anakaa vizuri, napenda watu weusi.
Haya.
Hata si mweusi ni kuna color tu tamu.
Anasema yani kwa lugha ya nyumbani ya Dodoma, yani sema unakaa chocolate yani
Naam, maji ya kunde ya.
maji ya kunde hayo, yani ushaelewa nini mrenda hivi hivi yani.
Ndio.
Haya.
Wendy, si hata ungempatia chance tujue after ameingia chini ya bed what happened. Ehe, mbona umezima?
Anakaa poa, nywele, everything, but he's short.
He's short.
Yeah.
He's short, eh?
Yeah. Kiswahili mingi mingi.
But he's from Tanzania.
Eh.
What do you mean?
Haupendi yani?
Unataka aongee Kizungu?
Ah. Nadia?
Personally, I like how you're dressed. Umevaa vizuri, unavutia, we ni msafi, lakini kwangu naona ni kama kidogo hiyo, mimi sina hiyo kurudi chini. I cannot submit easily. Na sitaki ukue sasa ni kama unajaribu kunifanya nirudi chini. Unaona? Yeah, but you're a very pleasant person. Yeah.
Asante. DJ Sadic, mcheza santuri.
Naam.
Bro, what do you think? What's the conclusion?
Mi naona kaka braza ako sawa.
Uh-huh.
Wampatie chance. Hata hatujasikia profile ya pili kwa sababu kuna drama ilikuwa inaendelea pale. Tungesikia kuliendaje, lakini Kaka braza mi naona ako sawa.
We are invested. Haya basi.
Amevaa vizuri, anazungumza vizuri.
Nashukuru. Kwa hivyo wacha tuingie katika uendelezi wa kile kilichofanyika.
Naam.
Aya, asante. Tuendelee.
Profile number 2, let's go.
Akasepa. Baada ya kusepa, yule demu ndo akaja, mimi nikatoka pale uvunguni. Kutoka mwanangu alishtuka kinomo kurumu mpaka mlangoni. Fika kule mlangoni nini, akarudi tena. Kaniambia kwani ulikuwa hapa? Nikamwambia eh. Kwa kuanzia hiyo siku nikatoka pale na hasira, sikupata nafasi ya kuongea naye. Unaona? Baada ya kurudi kakuta mwana anamilikia na wazee wa mandinga nini. Da, kwa ndo ikawa hivyo, sikupata muda wa kutafuta mtu mwingine mpaka sasa hivi umeisha mwaka mmoja. Mimi niliondoka nyumbani kwetu nikiwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa najitegemea, nimeanza kujitegemea nikiwa mdogo, unaona? Mimi ndo first born, kwa hiyo mambo mengi nakuwa najiamulia mwenyewe. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye tutakuwa tunakaa pamoja tunaamua kitu fulani. Hakuna mtu ambaye anaweza akanipangia. Sio baba, sio mama. Naona? Hakuna mtu ambaye ananipangia. Ikifikia kwa masuala ya mahusiano, maana yule mtu ninayemchagua mimi ndo mtu ambaye nitakufa naye, unaona? Umbile alhamdulillah bwana, shepu kidogo, sura, pisi kali la kwenda nalo dukani, au sio? Pisi la photoshoot nini, napenda sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo pisi ambalo ukipita nalo kitata masela pale anasema mwambo hujakosea, hapo ndipo umegonga yani.
Ladies, you've seen his second profile. Now I want us to get straight into making the decision, all right? So lights out. So the ladies who their lights is still on their podium, in 3, 2, 1, make a decision. All right. Lights back on. Haya, wale ambao wako on.
Dezina, Gazelle, Jackie, Leona.
Excuse me, sir. I have something to say. Nilikuwa nataka nimuulize swali. Time umekuta huyo dem na huyo mtu, si ndio? You suppose umesema how like umekasirika alafu ukasimama ukaenda, si ndio? If something happen, hujui what is going on, maybe I think you suppose kukaa chini umuulize, kucalm down kwanza, ama unasubiri 2 days, 3 days, one week, unaenda unaongea naye, unaelewa? Anything happen in life, inafaa unauliza mtu, unaongea, you understand, you communicate na huyo mtu before you take any decision, you understand? I think hapo umefanya makosa.
Si ndio? Juu ungali mdogo, like you need someone to
Okay.
Mdogo, okay.
help.
Okay, ipo hivi. Moja kwanza, mimi nikiwa na hasira sijuagi kuzungumza na mtu.
Uko na hasira like mingi, si ndio?
Nikiwa na hasira sitaki kuzungumza na mtu, nataka kwanza nitulie. Alafu kipindi kile nilipokuwa ndani kuna vitu vilikuwa vinaendelea huko nje, sababu mimi nilikuwa ndani, wenyewe walikuwa nje.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo nje, iliashiria kwamba yule ni mtu wake. Ndio maana mimi nilichukua jukumu la kujificha ili wakiingia ndani wasinione. Kwa yule mtu aliishia nje akaenda. Baada ya kuingia ndani, alivyonikuta ndani ndo alishtuka, unaona? Kwa hiyo ikabidi mimi nifanye nini? Niondoke. Ili atakachoniambia pale baadaye ajue anamaanisha, ili na
Yeah.
All right.
True.
mimi nipate muda wa kutulia ili nimsikilize, unaona?
Yes. Yes.
Yes, of course huwezi zungumza ukiwa na hasira, lazima you have to cool.
All right.
But haukumsikiza,
Ai,
Haya, njoo.
haukumuuliza kwanza.
Jazel.
Alikuwa na hasira.
Jazel.
Haya.
Ofu.
Akasema tulie.
Si angetulia one.
Ngoja Jazel.
No.
Yes, Vero.
Apart from story nimesikia, okay.
He was being played, Jazel. It's so obvious. Hebu hata pengine ni Kiswahili
Yes, Vero.
Apart from, okay.
hauelewi vizuri.
Naelewa.
Ulikuwa na evidence yote, huyu si mtu tu wa kawaida. Eh?
Okay, nimesikia story yako, past yako, of which I don't mind.
Vero.
Mi sijasikia, what do you do for a living? Sijui kama umesema ama hujasema, sijasikia.
Unafanya kazi gani katika ujenzi wa
Okay, mi ni barber na nyoa, pia naimba.
Oh, pia wewe ni mwimbi?
Naam. Kawaida of course wa Tanzania tunapenda
Analima.
Watanzania wote.
kuimba.
Hebu tupe track moja.
Yeye ni Mtanzania.
Macho yako baby yasimtazame mwingine.
Ungeimba hivyo hiyo siku. Aya. Jazel. Wenye lights ziko on, wenye lights ziko on. Leona, come.
Mimi sikuwa namtaka. Nikafupi.
I am tired.
You have to be with this song.
But your light is on.
Macho yako yalimtazama nikajificha mfunguni. Alright, so like, hapana Jazel, no. Jazel hapana, wacha mambo mingi. Sasa hii tunakupeleka to the highest bidder. The closest opportunity of you going, we are taking advantage. Wacha. Hakuna, wacha wewe ngoja macho yake simtazame mwingine. Si utatoa heels. Haya, alright. So Diana, was the dream girl?
All right, so the dream girl was Mercy.
Oh.
Oh my goodness. All right. So would you ngoja rudi Jackie. So unataka kumhug.
Oh. Mshika kama katoto. Oh.
Sasa mbona umemfanya kichwa hivi?
Sasa unajua
As hello Mr. Right, we are not supporting height shaming. That is height shaming.
ama
Why unambani?
wajua mwanaume unapaswa unampapasa vizuri, lakini ila si wangu na mimi sijamchagua, so namhurumia.
Wewe.
Wape wape vidonge vyao wakimeza mahaula. Haya basi. Alright, so umebaki na wasichana watatu. So kwa wasichana watatu kuna ule just in case ingekuwa ni kubadilisha akili yako, ni mgani ambaye ungechukua? Na usilie, najua Tanzania mnapenda kulia. Alright.
Mtihani.
Na ujua. Alafu unajua hapa unaangalia sana sana, alafu unajua uzuri ni wote wa naangalia sana sana mambo ya vile utaweza kuinvest kwenye ni wapi kuna investment ya nywele kidogo.
No, watizame, watizame.
Hapa hamna nywele, kuna nywele hapa imefunikwa sasa, kwa hivyo Gazelle.
Ah, there's no way. There's no way. He's not going.
Hadi Mungu anajua I can't be second option, but I really appreciate. Sana.
Kijana mpole, kijana mzuri, mwenye heshima,
Nyororo.
Na atakunyoa ni baba. Toka hapa. Enda urudi huko. Wewe mambo yako. Wewe ni maombi sasa. Kama kuna unamua haya muhag.
Ai, namshika hivyo wote.
Wewe pia unachanganyikiwa. Alright, so thank you so much. Asante sana, imekuwa ni hivyo vile kulivyo. Mambo huenda yakaja sakaja ushauri, lakini sasa it is what it is.
Na usife moyo, utampata mwenye heshima atakayekupenda na muwe na maisha mazuri.
Usife moyo. Oh, haya basi. Enda umpatie mama mkono. Sijaelewa kwa.
See guys, See, ladies, what you're missing. Oh. Come, I give you.
Ni mtu aliye na adabu. Yaani aya, mpatie baba mkono pia.
Hata mimi mamangu Mtanzania, Msukuma wa Mwanza.
Aya, mpe baba mkono. Alafu enda pale uangalie your next customer.
Chururu. Chururu si ndondondo.
Chururu, chururu, si ndondo. Aya, hivyo hivyo tuna ukikaa kule, ukikaa tu kule. Asante sana, ladies and gentlemen. Let's appreciate all the suitors of the night. Tupige makofi, ladies and gentlemen. It has been rather unfortunate. Wacha tungoje basi. Asante sana. Safari njema mpaka kule kule Dodoma. But ladies and gentlemen, it's been an amazing show. Thank you so much. We want to appreciate DJ Sadiq, the Miss Genius on the desk. Wapi makofi yake?
And of course, to our amazing relationship expert, Mom Gertrude Mungai.
Wapi makofi, ladies and gentlemen. And of course, to our celebrity guest of the show tonight, Eko Dydda.
And to the single ladies who don't want to leave the podium, give it up.
Makofi, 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 makofi. Ladies and gentlemen, see you again next week, same time, only on Rembo TV, 8 in the evening every Saturday.
Or else you can go to your mobile phone, download the StarTimes ON app and get yourself connected. They call me Auntie Mado, or if you like, Diana Bahati, and I'm going to be seeing you on the next episode.
And of course, they call me the one and only, the eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Africa is my name. See you and have a good night, Africa. Bye-bye.
They walking in, they be two by two. Now want me for I roho juu.
StarTimes. Enjoy digital life.